Hapo swala si fedha, ila ile moyo wa kuiendeleza unakuta umepotea ghafla. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Raba shanda, raba shanda, jina la Yesu Kristo.
Naijua nyumba nilianza kujenga mnanishikashika.
Raba, msogee sana huku, mnazuia spika mawimbi yake, kwa mkae paa kidogo. Endelea kupiga hizo ngome, piga piga piga, msimshike tu, mwombee kwa jina la Yesu Kristo. Raba shanda raboshi, raba shata, nguvu ya kumalizia upako Alfa na Omega. Natangaza upako wa Alfa na Omega, natangaza upako wa Alfa na Omega, upako wa Alfa na Omega, upako.
Nilianza kujenga.
Rudisha tofali tatu, rudisha tofali zote tatu kaburini.
Sirudishi. Nilipeleka kaburini kwa baba yake. Sirudishi.
Rodosiki haitosiki.
Sirudishi zile tofali.
Mchawi anaweza akaja kwenye ujenzi wako akachukua bloko akaenda makaburini akatoa unabii kwa mtu aliyekufa kwamba kazi naiua, hata kama ni biashara, hata kama ni ndoa, wanachukua kitu au nguo au picha wanapeleka kwenye kaburi la mtu aliyekufa.
Sirudishi.
Ndoa inakufa, biashara inakufa, shughuli inakufa, familia inakufa, ujenzi unakufa.
Umemfanyia vitu sana huyu umefanyia vitu vingi sana mama Clara.
Wanaambatanisha mtu aliye hai na aliyekufa.
Umemrudishia ndoa yake, tumekuangalia. Umemrudishia mtoto wake shuleni, tunakuangalia. Hivi wewe kijana wewe, bado tuna nyumba turudishie. Jumba lenyewe kubwa.
Mume wake si mnamuona Jumapili hapa alikuja, mume wake alikuja, amerudi. Mtoto wake alifukuza shule, mkuu wa shule akamrudisha nyumbani, amerudi na amekuwa anaongoza shuleni.
Jamani, na ile nyumba hatuachi.
Lazima Mungu wetu atusaidie.
Ile nyumba sisi tumeikamata, tuko na mama yake mkubwa.
Jina la Yesu. Hata msingejitambulisha, nimewaona.
Tumeikamata, hata kama umetuona unatuweza.
Rapashanda bonka, msimsogeze huko mbele, mwacheni hapo.
Tumejipanga, tumejipanga.
Rudisha nyuma huyo, rudisha nyuma kidogo, sawa.
Hawa watoto wa Zara tumejipanga, tuko nao koli koli, hatuwaachi.
Rudisha nyuma, rudisha nyuma kidogo.
Wanajitahidi kuja kusali, lakini hatuwaachi, tumekataa kuwaacha.
Sema, ee Bwana Yesu, today is today, leo ni leo, ni siku ya kuachiliwa kwangu, ni siku ya kuachiliwa, ni siku ya kutoka, ni siku ya ukombozi kwenye maisha yangu. Leo ni leo, leo ni leo, natoka kwenye utumwa wa Farao, wa Farao, wa wachawi, wananiachia leo, toka chia moto. Nimewaharibia mashauri yenu na mipango yenu kuanzia leo. Narudisha nyumba mikononi mwa Alice. Alice, na kukabidhi nyumba yako kwa jina la Yesu. Nenda ukaimalizie nyumba yako kuanzia leo. Nenda ukamalizie nyumba yako kuanzia leo. Ulianza, utamaliza. Yesu ni Alfa, ni Omega, anaanza anamaliza, haitaishia njiani. Matofali yaliyokuwa yamewekwa kwenye kaburi la babako marehemu ninayarudisha. Zile bloki tatu ambazo walizichukua akapeleka kwenye kaburi la babako aliyekufa miaka mingi, wakatangaza kufa kwa ujenzi, wakatangaza kufa kwa nguvu ya kujenga, kufa kiuchumi, ukose fedha kumaliza nyumba. Leo na kurudisha nyumba mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kama nabii wa Bwana, walifanya unabii wa kichawi na kutangazia unabii wa neno la Bwana. Pokea neno la Bwana, pokea neno la Bwana. Unaona wanavyoshughulika na mikono, unaona wanavyoshughulika na mikono, wataalamu uchumi, shughuli. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono. Yule mwana unanisikiliza hata huko unapoongea, anasema ataleta za nini? Wanashughulika na mikono. Achia, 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 na wachoma na moto. Achia mikono, achia ujenzi, achia ujenzi, achia ujenzi, achia bloko, achia mchanga, achia mchanga uliochukua kona kwa kona, achia udongo, achia udongo. Udongo unawaka moto kwenye nyumba zenu, kwenye madhabahu zenu. Huo udongo unashika moto, kamata moto, shika moto, kamata moto, shika moto. Mliochota udongo kona kwa kona kwenye kiwanja, mliochukua matofali kwenye pagara lake, ili nyumba isimalizike, ili asimalizie nyumba na wanyang'anya hayo matofali, mkapeleka kwenye kaburi ya baba yake kule kijijini. Rama shaka, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika kufanya vita dhidi yenu, Anachukia hilo eneo kama sio la kwake, mmemtenga nalo, namrudisha sasa, nakurudisha sasa. Alex, nenda ukamalizie nyumba yako, nenda ukamalizie nyumba yako. Kile kiwanja na kifunika kwa upako wa moto, kila unabii wa kichawi waliotenda kwenye kiwanja na ufuta kuanzia leo, kwa neema ya Bwana na baraka za Yesu ziwe juu yako kuanzia leo, kwa jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Kamalizie nyumba yako, nataka kupe pesa za kumalizia na bloko weza chukua, wameshiondoa, hakuna atakayeshikilia tena, kwa jina la Yesu.
Na watenganisha
Natangaza upako wa Alfa na Omega kwa jina la Yesu Kristo.
tengana sasa damu ya Yesu.
Natangaza ukombozi kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakutenganisha
Natangaza upako wa kuanza biashara na kumaliza biashara na kuendelea na upako wa biashara. Natangaza neema ya kuanzisha wazo la ujenzi. Na kuna wakati huu unaandaga na hela nikabebe tofali, lakini hela unafanyia mambo mengine.
Mtumikie Bwana. Achia kila kitu, achia ufalme wake, achilia, achilia watoto wake, familia yake, achilia, achia kila kitu,
Hiyo roho naitaka. Mara ngapi umeandaa hela za kubeba matofali, alafu kipata unatumia vitu vingine, au shida inatokea unaipeleka hiyo fedha kwenye shida, na hizo shida zinainuka, zinainuliwa na mashetani ili usitekeleze kujenga.
akaabudu miungu mizimu.
Hakikisha
Damu ya Yesu,
sasa unakataa ile lengo kipanga, hata tatizo likitokea usipeleke hiyo fedha yako. Sawa sawa.
achia kipaji chako, kipawa chako na Bwana, Mungu aliye hai, Mungu aliye Bwana, achia,
Ndio maana tunapoomba kukataa matukio au majanga, unakataa majanga, maana unainua majanga ili kukuvuruga usiweze kujenga. Na kutangazia upate kujenga nyumba yako kwa jina la Yesu.
achia nyota yake, achia maisha yake, achia kipaji chake.
Na kubarikia sasa upate kufanikiwa katika jambo lako na maisha yako kwa jina la Yesu.
Shetani wachawi, mizimu ya ukoo ni moto, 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 moto,
Na kutangazia upate kufanikiwa katika jambo lako kwa damu ya Yesu. Na kutangazia upate kufanikiwa katika jambo lako kwa damu ya Yesu. Na kutangazia upate kufanikiwa katika jambo lako la elimu na ukawe kichwa usio mkia, Bwana akakufanya kupaa juu. Na kutangazia upate kufanikiwa katika jambo lako na familia yako kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana isipungue juu yako.
achia kila kitu, achia kila kitu, ninawatumbukia kwenye moto,
Na kutangazia miaka mingi, na kutangazia miaka mingi, naponya damu yako, naponya mifupa, naponya nafsi.
moto.
Jina la Yesu. Hakuna sukari itakayokunyemelea wala pressure.
Jeni amekombolewa na Bwana, amekombolewa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Hatima yake iko mikononi mwa Bwana.
Mwili wako na utakasa, uko safi, hautabakia na chochote.
Hakuna uchawi, hakuna mizimu ya ukoo, upande wa baba na mama, muondoa, muondoa,
Chochote cha ugonjwa, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Toka toka, toka mashetani, toka ninawakokota wote kama mlivyo, mkifuatilia Jeni, maisha yake, hatima yake haiko mikononi mwenu sasa.
Ponyeka, uwe na afya njema. Familia yako, kazi ya mikono yako ninazibariki, afya yako naibariki, naiona miaka mingi ya kuishi kwako. Jina la Yesu, amen.
Nawatangazia mikononi mwenu, haiko
Sema asante Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako maishani mwangu. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Watoto mkaongozwe darasani, mkawe na akili nyingi darasani. Biblia inasema wana wenu watafunzwa na Bwana. Iko hapo anointing water. Damu ya Yesu.
yani wote
Ndalo sandarabusi. Bwana kaachilia upendeleo favorable.
ninawapiga
Bwana kaachilia upendeleo kwenye maisha yenu favorable anointing.
upanga, upanga,
Hakuna kuharibu akili zenu. Ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma. Natangaza neema ya Bwana. Hakuna kuharibu akili zenu darasani. Natangaza moto wa damu ya Yesu na ukombozi. Damu ya Yesu hata ukiwa na shughuli yako mdogo, hata ukiwa mtu mzima, anakuficha. Hautakufa mtoto kwa ajali ya bodaboda. Jina la Yesu, hautagongwa na pikipiki. Naachilia ulinzi juu yako kwenye miteremko ya udongo. Naachilia malaika wa Bwana. Jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu juu yako, watoto wako na familia. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu juu ya familia yako na watoto wako na nyumba yako na kazi ya mikono yako zikabarikiwe. Bwana kainue maisha yenu. Bwana kainue maisha yenu. Bwana kayainue maisha yako. Bwana kayafunike maisha yako. Bwana kayafunike maisha yako. Bwana kafunike familia yako.
wadogo zake ni mali ya Bwana, ndugu zake jina la Yesu, achia,
Kuna mtu alimwagiza alete chumvi, ile chumvi kinabii kuondoa mapoza.
achia,
Watu wa nchi wakamlilia nabii Eliya, Elisha, wakasema nchi naikani nzuri, lakini inazaa mapoza. Walioweka mapoza kwa hiyo binti, leo tunapiga mapoza yao. Sogeza hapa, sogeza.
Enyi mizimu, enyi mizimu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu naachia
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu Inanena mema.
kwa damu ya Yesu.
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu yaponya magonjwa. Damu ya Yesu yaponya magonjwa. Yaponya magonjwa. Yaponya magonjwa. Damu yaponya magonjwa. Damu yaponya. Oh, inawaka moto. Inawaka moto. Damu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Sema inawaka moto. Inawaka moto. Oh, inaweza yote. Inawaka moto. Inawaka moto. Inawaka moto. Inawaka moto. Inawaka moto. Damu inawaka moto. Para Masaya. Makosa yote, mitego waliokutega, walionasa miguu yako, walionasa hatua za uhai, walionasa hatua za uhai. Imeandikwa hatua za mtu zitaimarishwa na Bwana. Katika Biblia, kitabu cha Mithali na kitabu cha Zaburi, imeandikwa hatua za mtu zitaimarishwa na Bwana, wala hatua zake hazitaelekea shimoni, hatua zake hazitaelekea shimoni, wala kaburini, wala mautini. Na komboa hatua zako za uhai, na komboa hatua zako za uhai. Watu wa nchi wakamlilia nabii Elisha, wakasema nchi haionekani nzuri, lakini tunazaa mapoza. Akachukua chumvi akayatia katika kisima cha maji, na tia chumvi kwenye madhabahu, akikorabusa papa, naondosha mapoza ya kifo, mapoza ya kaburi, mapoza ya kaburi. Toka, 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 pasuka, haribika na wakabili mashetani, wachawi wote, anga la Vwawa, anga la kule kijijini, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga michawi yote mliokuhangaika na kula nyama, na wachoma na moto. Haribika, haribika, haribika. Wewe bado umetokea Vwawa, sio? Na wachoma na moto. Haribika, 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 haribika.
Uchoki toka tu miaka yote tu inatoka uchoki.
Michawi ya Mbeya, michawi ya Vwawa, michawi ya Mbeya, michawi ya kijijini, waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, wewe bibi mchawi, hizo madhabahu, napiga umoja wenu, ushirika wenu, ninauangamiza leo. Haribika, jina la Yesu. Ni upanga juu yenu,
Fuatilia wewe. Ah. Kwa nini unapenda kufuatilia?
Wewe nani?
Ndio nakuuliza. Nasema kwa nini unapenda kufuatilia?
Nawaangamiza kwa pumzi ya Bwana, mkafie mbali popote pale. Yesu ni uhai, ameachilia uhai ndani ya Jennifer. Nakataa mabaya, huu ni moto hawezi kuuzimisha, hawezi kuuzimisha hata kwa maji. Moto unawaka kwenye vimadhabahu vyenu, moto unawaka kwenye mapango yenu, kwenye kumbi zenu za mikutano, kwenye viwanja. Na piga na sadaka mliyotoa ili kuimarisha mateso, sadaka yenu ya kichawi, na wachoma na moto na wafuata.
Hivi wewe mimi niachieni jamani, ninyoshe John, niachieni, nimesema niachieni. Nimesema niachieni. Ah. Maana huyu kijana ni mdogo sana, kila siku tu anakufuatilia fuatilia kwa nini?
Nasemaje? Kijana mdogo, sio?
Wewe ni binti yako.
Yeye ni wazee.
Mtoto ni mzee mimi. Fuatilia fuatilia tu toka ulipoanza. Ah. Wewe. Ah. Kila tu akija napiga napiga kama vile mliweka. Napiga napiga kama vile mliweka. Allah.
Kama vile nini? Kwa hataki kupigwa. Wapigwe, wapigwe. Wanaokurogea familia, wanaokurogea maisha yako, wapigwe, wapigwe. Hata kama ni binamu yako, wapigwe. Hata kama ni shemeji yako mchawi, hata kama ni mjomba wako mchawi, hata kama ni nani yako mchawi, wapigwe, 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 wapigwe. Wanaokurogea maisha yako, wanaokurogea nyumba yako, wanaokurogea familia yako, wapigwe, wapigwe.
Sitaki John, wewe. Ah, ah. Ni hapana, mimi sitaki. Kwa nini? Ah. Ah. Kwa nini? Ah.
Wanaotaka ufe wapigwe, wanaotaka waibike waibike wao, wanaotaka udhurike wapate madhara yao kwa jina la Yesu. Hapana uganga wala uchawi juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya nyumba yako, juu ya uhai wako. Umalize mwaka salama, mwezi wa 10 umalize salama, mwezi wa 11 na kubarikia, mwezi wa 12 ubarikia, maliza salama kwa jina la Yesu.
Niacheni nimuoneshe. Nimesema niacheni nimuoneshe. Nimesema niacheni nimuoneshe.
Mimi hapa
Niacheni sasa. Mwambie hao waniachie. Mimi nikuoneshe. Mwambie hao waniachie. Wewe unatuuzi sana. Hujaanza leo kutukia.
unalia sasa,
Hujaanza leo. Hujaanza leo.
lugha inabadilika sasa hivi.
Wewe mtoto msiku ni nini? Anakaa kwenye kiti, unasema cheupe. Hajafanya nini?
Ndio umemkalisha kule nyuma, sio?
Utajibu. Utakapojua. Utakapojaza. Ulichopatia huko.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu Kalvari ilinena mema,
Oh. Oh.
damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Inanena mema. Wayavunja vifungo Kala masaka pasuka, pasuka, naua kila uchawi na uwekezaji mliowekeza kwenye maisha yenu.
Oh. Oh.
Acheni nguo yake, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo.
Oh. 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 Eh, eh. Wewe.
Na ile nguo ilipotea mkasema panya amebeba, panya watu nie. Achia nguo zake, achia nguo zake, achia nguo, achia nguo, achia kile kitambaa, achia mara moja.
Oh. Ah. Ah. Ah,
Narudisha, natuma malaika kunyang'anya.
si tumemtunzia tu.
Wachawi wanaokuja kama panya wapigwe, wapigwe.
Wanaokuja kama nyoka wapigwe, wanaokuja kama mbwa wapigwe, wanaokuja kama paka wapigwe, wachawi wanaokuja kwa viungo kama kiumbe wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wanaokuja kama chura wapigwe, wanaokuvalisha ngozi ya chura wapigwe, ili ukataliwe wapigwe. Njoo, inua mikono yako, jina la Yesu, na kuvua hii ngozi. Ngozi isionekana, inaonekana kwa walengwa, na kuvua hii ngozi ya chura. Kaa, pokea ngozi yako, jina la Yesu. Funguka kuanzia leo, na kufungua kuanzia leo, na kufungua kuanzia leo, na kufungua kuanzia leo. Funguka, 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 funguka. Wamekuvika hii ngozi ili vazi na livua. Jina la Yesu, jina la Yesu. Kae sawa. Moto, haribiwa, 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 haribiwa. Kufa na ufe, kufa na ufe kuanzia leo, kufa na ufe, kufa na ufe. Hebu sema John, njoo, John njoo, Jennifer njoo, Jennifer njoo, Jennifer njoo, Jennifer njoo, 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 njoo. Fire! Moto, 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 moto. Kila kitu kimeharibika, kila mahali mtaangalia, kila kitu kimeharibika. Uwekezaji wenu umekufa, sadaka zenu zimeharibika kupitia sadaka ya damu Yesu. Hizo madhabahu zenu na sadaka mliotoa kwa ajili ya mjini, hiyo sadaka imekufa.
Mbona umetuharibia John?
Hiyo madhabahu inampokea sadaka.
Umetuharibia John.
Makuhani wa kichawi na waua, manabii wa kichawi wapigwe, wachungaji wachawi wapigwe, maaskofu wachawi wapigwe, wapigwe, mitume wachawi wapigwe, makuhani wachawi wapigwe, wapigwe, wapigwe. Sema tena fire! Moto, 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 moto. Watoa sadaka, yeyote aliyetoa sadaka, yeyote aliyetoa sadaka ili kufunga maisha yako, sadaka yake ninaichoma moto kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu za sadaka ninazipiga. Makuhani wanaosimamia madhabahu ya sadaka ninawapiga umbali wote pale walipo, umbali wowote popote pale, natuma moto, natembea katika roho, ninawapiga. Naongea na kule nyuma, sio huyu peke yake. Bwana kuhudumie, Bwana kusaidie, Bwana kutetee. Sema tena, nakataa kutekwa, nakataa kuharibikiwa kuanzia leo.
Sina shida tu na watu John. Sina shida na mtu mwingine zaidi ya wewe. Umetuharibia sana.
Mmeharibiwa sana, si mwende sasa,
Sana. Yaani umetuharibia sana.
sio kidogo,
Tungekuwa tulishamaliza lakini umetuharibia sana.
sio tu kuharibiwa. Sasa mtakufa, pilipili mnakufa.
Sema niachie.
Mwachie Neema, mwachie Sekela, mwachie Jeni, mwachie Upe, iachie familia. Mipaka mliweka kwenye maisha yao na ikata. Sema navuka mpaka, sema navuka mpaka kwenye uchumi wangu, kwenye maisha yangu, navuka mipaka walioniwekea wachawi, naivuka hiyo mipaka. Mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni wa kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni wa kupata, sio wa kukosa. Kuanzia leo, watu waliozuia, watu waliozuia kama ukuta wa Jeriko, bomoka, bomoka, anguka, bomoka. Sema fire, fire, piga kelele fire, moto, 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 moto. Mmepigwa wala hamtajiua tena. Wanaume Kwa idadi yenu, wanawake kwa idadi yenu, vijana kwa idadi yenu, watoto kwa idadi yenu, mliokuwa mmekusanyana pamoja kwenye kikao cha juzi, na wasambaratisha na mkafie mbali. Imeandikwa, mtakuja kwa njia moja, kwa njia saba mtatawanyika. Nimewatawanya na uchawi wenu umeharibika, mkalale ninyi wenyewe, mkanywe damu zenu, mkale nyama zenu. Kwenye nyumba ya mtu Kayange hakutakuwa na msiba. Wewe hautakufa kwa kugongwa na bajaji wala kwa gari, hautakufa kwa kifo cha aina yoyote. Ninakukomboa sasa, hautakufa. Narudisha kile ulichoachia kwenye ile nyumba, narudisha kila kilichobakia kwenye nyumba, narudisha zile nguo, narudisha nafsi yako, narudisha mawazo yako, narudisha nyota yako, na kurudisha, na kurudisha, na kurudishia, na kurudishiwa, na kurudishia, na kurudishia. Unalala mlo, unaonekana umelala mfwawa, unalala huku umelala fwawa, na kutoa kwenye kitanda, na kutoa kwenye kitanda, na kutoa kwenye kitanda. Wewe mama, unakumbuka mwanzoni nilipokuwa nakwambia kabla yeye hajasafiri? Unakumbuka? Ile sema mlikaidi. Nakumbuka? Tunaongea na wewe. Unakumbuka? Kabla hajaondoka, asante kupangia mpango wetu, unakumbuka? Ile sasa anaenda ni kwa nani tena? Shukuru Mungu. Shukuru Mungu.
Kijana huyu. Hey.
Ninyi hamuoni, nyie mnaona hapa.
Hey. Wakati.
Tena shukuru Mungu tu. Huyu ungekwisha kupoteza.
Ah.
Mimi nasema hivi, anayekuja kwenye maisha yangu kuniharibia, awe ndugu awe mchungaji, apigwe. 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 Awe rafiki mchawi apigwe. Awe nani apigwe. Anayekuja kinyume chako ni habari yako, mfyekelee mbali, fyekelee mbali, fyekelee mbali, fyekelee mbali kwa jina la Yesu. Mtu nashangaa, nasema mfyekelee mbali, fyekelee mbali. Ninasema neno la Bwana ni upanga, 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 upanga. Unaopanga wafyekelee mbali kwa jina la Yesu. Kinywa chako kimebeba upanga, sema na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Baba njoo, njoo, njoo. Rapashata na komboa miguu kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu za Bwana na upako wa moto, na kausha na ondosha kila spirit kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Kaa sawa, kaa sawa, uwe mzima. Natangaza neema ya Bwana. Leo Mungu ameniambia ni operation, ndio maana nikasimama hapa nikaanza na hii, kwa sababu usiweke mazoea sio liturujia kwamba tukisimama mzee wa kanisa anatambulisha sitakwenda karudi sio inaanza neno. Hapa tunaenda vile Roho anataka. Leo kaja tu hapa tukaimba mwanzo mwisho, turudi nyumbani kwa sadaka. Leo tukaja hapa tukafanya maombi na kutoa Mungu sadaka nyumbani. Kwa hiyo lazima tuende namna hiyo vile Mungu anataka. Nasema leo ni siku ya kukombolewa kwako. Utoke hapo ukiwa salama, utoke hapo ukiwa ni wewe. Mashamba, utoke hapo ukiwa ni wewe, utoke hapo ukiwa ni wewe. Walioiba hatima yako wameiachia leo, walioiba maisha yako ya kesho wameachia leo, wanaokwenda kwa waganga wao na waganga wao na wapiga kwa jina la Yesu. Rapashanda, wanaokalia vikao kwa siri ili waharibikiwe, nasema wataharibikiwa wao. Wao wameshatangaziwa neema na Bwana. Pokea neema, pesa kali rapashanda, pokea neema iko juu ya maisha yako. Adui zako kuanzia sasa wanahala mchana wa leo, watapapasa mchana huu kama wakati wa usiku, na waamuru kupapasa mchana wa leo kama wakati wa usiku. Walio kwenye bajaji, walio kwenye haisi, walioko kwenye malango ya nyumba zao, walioko jikoni,